Hivi.
Those are the only people who are not civilized in Africa. Unaona? Inakuwaje your own black?
Na hiyo si ndio capital ya nini? Ya Africa.
Gani hiyo?
Eh, shut up.
Yes.
Ese ya nani?
Hizo ni nini unasema? Africa iko na capital city. Wewe ulienda shule wapi?
Capital city ni jamo mtu wangu ya Africa na
Africa iko na capital city.
Ni gani?
ni Kenya.
Ni gani?
Ni Kenya.
Sasa sikia huyu anaongelea kitu kingine na pia unasema capital city ya
Kama unataka kucompare capital city ya Africa, inafaa ikuwe Kenya.
Kenya ndio kila kitu yenye zinaweza fanya qualification zote zinatoka Kenya.
Eh, kwani kina ese wako na nini? Mwenye si hatuna.
Ese tu ese wako na kitu wenye wako na rapa mmoja.
Ah, sasa wako developed bana.
Sasa wako develop sana.
Wazungu wengi walisettle SA.
Kitu naweza sema tu hakuna kitu ingine,
Hawa wazungu wakihama, hakuna kitu ese watafanya.
Wanahama wakienda wapi?
watakuwa like tu watu wa kawaida.
Wanahama si wakirudi makwao.
Hawezi hama.
But ni ile tu sahii most of nini whites pia wamekuwa nini citizens huku.
Whites wengine wana own shamba huko, big big chunk huge,
Maranches, sasa tu ranch.
yani maranches tu mtu wangu, unaelewa. Alafu unapata mblack mwingine tu ako na space kidogo tu ya kufanya biashara tu, ametoka Mkenya ama Mnigeria tu, ako na space tu kadogo, alafu anasema huyu jamaa bana hafai kukua hapo. Wewe unafeel hiyo kitu ina make sense?
Si hapo si kwenu.
Ah ah, unajua ni Warwanda wangapi wako huko hivi,
Sasa si ni heri ukubali huyu mse mwenye ako na the same color with you bana than
eh? Na hata ana but like yeye, unaona huyu jamaa, eh, like huyu jamaa ameenda kufanya huko kazi, huyo Mnigeria ama Mkenya ama mse Ghana, haya ameenda tu kupiga tu biz, hata haendi kukaa huko for long, but kuna mzungu ameown hiyo property hapo, ako na title deed.
unapinga mtu mwenye anaweza kuita ndugu bana.
Toke SA tunaongelea vitu hatujui, turudi Kisumu.
Si ndio nasema like In between, In between.
Moments. Moments. Eh, tumerudi. Hii ni episode 16.
Ndio hiyo.
Eh, na diffuse hapa hivi.
Eh,
Ostro.
Brown boy huko mwisho.
Ostro bana, kuna jina moja kaa ng'ombe bwana.
Mo.
Eh, it's your boy hapa Basil Kalibondo manze, mpate kwa platform zote zote, na tuko moments in between
Eh.
Umesema mimi ni ng'ombe.
manze.
Mo.
Eh bana, kitambo
Wewe ni ng'ombe.
Umse amejita jina ngapi unasema mimi ni ng'ombe?
Hujaitwa ng'ombe.
ule si amejiita D alafu fuse, hujaishikanisha, eh.
Amejitaje? Ostro.
Hujasikia hiyo bana.
Hajasikia hiyo.
Hujasikia hiyo?
Eh,
Hujasikia hiyo?
Anatuuliza.
Vile inafaa.
bado still tuna push in the cold season.
Pushing P. Tuna push P.
Ni hiyo nafikiri atuendelee pushing P.
P gani? Unajua P ni mingi, kuna pussy, kuna P ya do, kuna P ya kojoa,
Kuna pia
Wewe ameanza tu na puzi
kuna P ya
sasa tujui ni gani unaongelea pu.
ya kichele mtu wangu.
oh, we are pushing peace.
Eh.
Ama peace. Eh man, tuko Kisumu man, kuna floods, kuna nyesha. But regardless, tuna survive. Kenya Power wakati stima.
Wame
Huku
I maintain, kuna nyesha ile ya stima kupotea siku 4 but haipotei.
maintain, wame maintain.
haipotei, ina maintain.
Hata inachapa tap na imerudi kasa hiyo.
Unajua siku hizi Kisumu huko side za Nyalenda. Kitambo ndo stima ilikuwa ikipotea Nyalenda mtu wangu. Eh, crime scene mtu wangu.
Unaweza lia.
Enyewe siku hizi hakuna hizo stuff.
Unasikia manduru eh, eh, eh. Siku hizi wametuwekea hadi huku chini side za center. Wametuwekea hiyo security light inapiga inamulika kutoka huko chini inamulika hadi huku juu.
Una feel hiyo security light ime bring change ama ni maboys wa
Ile nini?
Yeah, ime bring change.
mama tu ama wale wezi wamepungua, wale wezi wameuawa uawa, wengine wakapungua,
Nani wewe unajua vile kitu inamulika.
Security light ime bring change.
wengine wakarudisha ushago.
Ime bring change.
Huyu jamaa ameona vile kitu inamulika usiku.
Unajua hiyo kitu, unajua kitu inaletanga crime, mostly unapatanga ni hao vijana wenye wako niseme ni kitu iko.
Hata
Sasa hii watu wanasumbua sana ni hao wenye wako form 4 na hao wenye wame mada.
Amemada.
Wamemada.
Enye crime ni kitu iko but sasa hizo light zimeweka wanaonekana. Sasa unapata ni nani anataka kunitoka
Ni ngumu
Eh,
na mcheki.
unamuona
unajua mwizi wezi wa huku ghetto wanapendanga ile design hakuna msee anamuona, eh.
giza.
Like unajua maana unasikia places mostly wanaweza rob msee ni place kuna giza giza huko Kanyakwar, huko chini.
Wasikia tu umefinywa.
Eh, huko center huko chini, huko Dago huko chini. But unaona huko saa msee anakuona tu nafaa. Ukinyonga msee mwingine ashakuwa.
Ashakucheki.
Ati alikuwa usto.
Kesho unasikia jina yako imetajwa mtu wangu.
Mimi nakumbuka back then hapo nilikuwa chapalapa hapo kwa yetu. Juu hakuna light. Hata kama ni best yangu namjua naweza mtoka. Na naweza mlenga. Juu hiyo matime anaweza kuruka juu anajua kuna giza.
Na kutoka tu anaambia tu mambo wake una ule fala anatembea tembea.
Anajua kuna giza.
Acha ufala.
Kitambo ilikuwa hivyo, juu choche ni giza, msee atakutoka na utakuwa umemcheki.
But siku hizi security iko enhanced kiasi.
So security imeletwa na hizo lights.
Though hizo lights hiyo ni security ingine genje mtu wangu.
Part of nini security ni light.
Oh.
Hizi barabara kuteremka hivi chini kutoka hapa Nyaori hadi huko chini. Ilikuwa ni ngumu hata ukuwe msee wa senke.
Na tego na
Wallahi hata ukuwe msee wa senke upiti.
But noma yenye bado imebaki ni njia manze.
Hizi manjia.
Njia
Hizi njia za kuteremka huko.
zimefanya nini?
Hizi malori za kupeleka maji huko nini.
Za kupeleka shonde.
Kwani zinafaa kupita wapi?
Za kupeleka zinaharibu.
Hizo lori za kupeleka shonde zinaharibu lami.
Hata kama zinafuata huko zinafaa zinatengenezwa ma unachiki vile hiyo nini sasa inakaa
Sasa
Si njia imeharibika tu huko chini peke yake.
hapo. Sio huko chini pekee. Sasa hii inasonga hadi huku juu.
Yenyewe basi nimekawia kwenda hiyo route.
si unajua lami inajikula iki nini? Hawa wasee wanafaa kwa ki maintain hiyo road. Juu huwezi kuwa unatuharibia barabara ya ghetto mtu wangu. Basi tuweke gate hapa, tuweke gate huku juu Nyaori.
Huku na huko chini pia.
Na wakuwa wanapita huko police station, wakipeleka huko
Wakiingia
Ikuwe tu na route moja.
shonde. Tunaweka gate hapa, hakuna kupita.
Si ni kaa ile barabara ya kupita huko, ya kupita wapi? Ile ya kupita Mamboleo upite hivyo utoke huko. Hiyo Nairobi Road mpya hiyo. Hiyo inapita huko unatokea huko mbele.
Naing'ama.
Unatokea wapi?
Hii inapita study ama
huko mbele.
Unatokea Chiga.
unatokea Chiga side za Kibosi.
Si kuna barabara mpya inatengenezwa yenye magari zitakuwa zinatumia kutokea.
Hii inaenda side za Kibosi.
Ya kibosa ama
Achana Kibos. Mamboleo.
Mambo leo.
Ukiingia Mamboleo upite Guba uende huko mbele.
hizo masensi.
Si ndio nasema hiyo njia, una hiyo njia,
Hiyo ndo Nairobi Road mpya sasa unapita nao unaenda sijui unatokea Chiga ama unatokea wapi.
unaona hiyo side za Guba hivyo. Si bado kuna njia fulani inaendanga bado hiyo side za Kibosi.
Unaenda unatokea Londiani. Hiyo njia.
Hizo manjia sina zing'am.
Enye sasa atakuwa anatumia hii ya nini.
Hiyo itakuwa watu private ama watu kidogo. But mostly public transport itakuwa ya kutumia hiyo.
Wase wa ghetto yuko hivyo.
Sasa hii si watu wa Kakamega watakuwa wanasikia vizuri kuingia.
Aje.
Choche tu. Nafuata Londiani naingia barabara itakuwa smooth.
But na feel like itakuwa BA.
Bana hii itakuwa imesaidia. Hii barabara hapa imekonga imeharibika
Barabara gari
Kutoka huko.
bana.
za zinatoka Nairobi zinagonga watu wanagonga wenda wazimu mtu wangu.
Sasa kutana na basi imekuja ime pu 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 inapita na wewe bana.
Bana. Alafu ita reduce pia nini jam.
Jam pia itakuwa.
Jam mingi unajua hii je inagonga na jam ndo.
Njia inaonga na jam. Najua trailer na mabasi zikipelekwa huku. Huku sasa ni magari tu ndogo. Na trailer na mabasi ndo zinaletanga jam.
But mostly ni hizo tu manini trailer na basi. Kwa kwanza unapata nini trailer za mia zimesimama. Kata.
Kwanza before hata wa nini akachoka hapa hivi wa expand hivi. Hapo hivi kuna na accident mingi bana.
Expand nini roundabout?
Bana kuna time nyingine ilikuwa kadoga haikukuwa hadi imeundwa tu hapa juzi juzi.
Hiyo roundabout haikuwa.
Kuna time fulani bana niliendanga hapo nika witness bana jamaa fulani amekanyagwa na trailer hadi wanamtoa tu na spade.
Oh. Hiyo ni kitu ulienda sikia huyu jamaa kitu anasema. Ati alienda ku witness.
Wanamtoa na spade. Ni sasa nakwambia nilikuwa na
Ulitoka tukaenda tu.
Ati acha nione huyu jamaa wanasema.
like niliona wasee wanakimbia.
Si ungekuwa news reporter.
Niliona wasee wanakimbia huko. Unajua hiyo time hadi unaona hii flyover inaenda hivyo huko juu Kondele.
Ya kwenda Manyatta.
Hiyo Manyatta inaenda Kondele. Unajua hapo ilikuwa tu maram.
Acha ufala.
Alafu ulikuwa na base nyingine huko mbele inaitwa Kona Mbaya. Mtu wangu unasikia Kona Mbaya mzee.
Na mbona ilianza kwa namba?
Sio hiyo kona mbaya ya Manyatta ile.
Hiyo kona ilianza kwa namba juu ilikuwa.
Na ilikuwa tu maram.
Mbona huko ilianza kwa namba?
Enyewe basi ni imetoka mbali.
Mbona huko kulianza kwa namba ilikuwa ukipita ni
Ilikuwa bana ni base chuo mingine mbaya.
oh.
Ama ilikuwa kona sharp.
Unasikia tu CV ya huko bana CBA. But ilikuwa tu maram, yani hata yani hizo barabara zilikuwa zinakaa tu tu. But sasa unajua at least unaweza chapa tu bike yako pole pole uende hivyo.
Sasa iko develop.
Una hata uogopi hata kutembea kwa barabara.
Sasa hivi tu.
Kitambo watu walikuwa wanaogopa.
Sasa kama nasikia kwenda nini Dunga ndo kitambo ilikuwa noma, ilikuwa mara sana.
Ilikuwa noma pia huko.
Si hadi huko siku hizi kuna street lights. Kwa unaweza piga lap na ufike.
But huko siku hizi kumedevelop, huko ni kufine.
But sasa mimi nataka tu wakuwe wanazi maintain.
Hiyo maintenance ndio imewashinda.
Street lights wa maintain.
Kuweka nao wanaekanga. Maintenance nao wanakuwa wamelenga ku maintain.
Street lights za ghetto ndo sijui nani anazitoanga wakiweka.
Kuna tu wale wenye wanasikianga njaa tu.
Kuna Kenya Power ingine ghetto.
Ah, chana hiyo riba.
Unapata tatu haziko leo. Kesho unaamka tena.
Ama ziwaki.
Nashinda huyu jamaa anataka kupiga mishoni hapa. Anataka kutunyonga hapa.
Itabidi sasa wafanye aje?
Anasema yeye zenye ato yeye
Kampuni kikuja kuset hizo ma street lights
Weke
anafanya
weke CCTV pia.
CCTV pia.
Sasa jamaa kwa wana operate. Asina wacha sisi tuna doze tu. Sisi tunalala tu hatuna
Tamtumia tu kesho, si ni wewe.
na tunamuendea kesho.
Ai.
Unamtumia bidhaa.
Kesho anamtumia vidaje?
Unamtumiaje?
Anajiona mneti.
Tunamuendea.
Anajiona mneti.
Watu anaibika tu.
Community approve. Community approve.
Wewe pia ni mtiaji.
Yeye anashtukia tu sasa wamemkujianga tu.
Juu mimi nakwambia kama mimi hapa mtaa yangu manze.
Juu watu watakuwa washaamua hadi huyu ndo anaturudisha nyuma tumuendeeni.
Tulikuwa bana tunatumia nare bana na tujika mita box ishazidi. Iko empty.
But stima bado inafanya.
Stima bado inadu.
Yaani amefanya kazi hadi akafuta.
Yaani amefanya kazi hadi akatoa ile za direct, sasa inakuja direct.
Amewachia tu ile wire direct hivi.
Sasa inakuja direct.
Manze.
Bado ni mwizi mjanja. Sasa watu yeye ako night shift KPLC wanafanya kazi mchana lakini
Na ujui ni saa ngapi?
Yeah, usiku ndo ana operate BA.
yeye ana operate saa vizuri.
Ilibidi manze tumekimbia tukimbia tu make juu bana, imagine kama sansa wamekupata
Hiyo kitu wanapiganga dent hao watakangi kuibiwa.
hauna hiyo samo.
Hauna?
Hauna hiyo direct na una mita.
Wakipata umeweka direct hivi
Hao sasa wanakushika.
But pia waga risk.
Sasa ndo nakwambia ukigundua wameichukua mapema, unakimbia una file complaint unawapelekea. At least wakikuja unawatolea hiyo samu ati mimi nilikuwa mimi natumia nare bure juu.
wanapata
Walishaiba hii kitu na nilishasema.
kuna hii
Walishaiba na nilisha make reports date fulani fulani na nikakuja hadi kwa ofisi yenyewe nikawaambia. So like itakuwa tu bie, but wakifanya raid wakupate.
Hey!
hasa nakupiga
Wase wanatinganga mabiashara hapa Nyalenda mtu wangu.
Naona watu wamefunga biashara hata siku 3. Yeye anatumia stima ya bure. Hey.
Anapiga katu dada uko lembe tu irusha zidi.
Usiaihamia kwa plot stima ni ya wizi.
stima na maji.
Stima inaweza kupotelea 2 weeks.
Ulipe tokens mtu wangu.
La caretaker anawaambia tu tulieni tutasolve.
Tulieni.
Tulieni tutasolve.
Hapo sasa wamepigwa dent bigi, wanangojea rent zenyu ndio ilipe.
Zi ama wanatafuta line watabadilisha waeke watoe kwa hii line sasa wabadilishe kwa ile ingine. Wakuwa wanaitumia bure.
But hapa ghetto bana, watu wako na ma skills.
Watu
Serikali inafaa ipatie watu kama wakazi. Wasikae kae idle. Unajua kakaa idle.
Sasa wewe unafaa kupewa kazi gani?
Skills zao zina improve. Zinakuwa baada akio inatoka 100 inakuwa 200. Unaelewa?
Tonga jela.
akiwa idol anafikiria vizuri ama anafikiria vibaya.
Unaelewa?
Sasa hiyo tunaweza mweka aje?
Huyo jamaa ako na IQ sharp.
Bado anaitumia vibaya.
Haitumii vibaya.
Vibaya gani? Hiyo ni vibaya. Yeah, yeye ndi loss.
Sasa vibaya aje? Yeye ndi loss.
Sina sasa anaitumia vibaya.
Yes, vibaya gani?
Ai, anatumia je loss na hiyo?
Yeah, ana benefit.
Sasa mimi mwenye ametumia skill kwako si ni loss.
Mtata lose ni kampuni.
Kampuni ina lose nini?
Ndio itaenda hasara.
Kampuni ina lose nini?
Si anakuja anafanya vitu zake na hiyo do unadhani inakuingilia ikuingilia.
Bana mtu hiyo pesa yako ya mtu mmoja bana haiwezi angusha hiyo kampuni bana. Iko tu sawa.
Oh, sasa
Imebalance bana.
kumaanisha wanang'am
Wanajua. Hiyo ni part of the business.
ati
Kuna loss. Hiyo ni part of business.
hiyo choche na watu wanaonga wamesumbua sana, acha tuachie tu.
Lazima wakuwe na hizo losses bana. Lakini mbaya bana, ukishikwa hiyo ni noma kwako.
Ni noma sana. Alafu bana manze nimesikia hii riba ilikuwa inafanyika jana hivyo. Kina walikuwa wameshika bodyguard wa Babu Owino na James Orengo ule nani anaitwanga Oliveti.
Tena.
Walikuwa wamemkaba jana, wamekaba maboys wake.
Kwa hiyo jamaa anashikwa shikwa aje.
Sasa kuna boys wake fulani. Kuna boys wake fulani madiseo walimshika. Nasikia walimzungusha hadi hivyo Eldoret. Sio walimwachia hiyo side za huko. Yaani like wanasumbua tu wase. Yaani
Huyo nani anasumbua wasi?
Yaani kwa nini? Wanataka kwa wapunguze mioto yao ama nini?
wapunguze mamioto.
Hao vijana wako shughuli bana. Cheni vijana wafanye vitu wanataka.
Bana niliambia hii siasa ni game.
Sasa unajua shida ni gani?
Si mlisikia nani akisema huyu jamaa anaitwa nani? Sisi ndo Sifuna.
Sifuna.
Si mlisikia akisema wanaweza join forces sawa opposition wote kupinga Ruto. Si mliambia hii ni biz, hii ni game, hii ni game.
Kumwangusha tu kumwangusha tu chini.
Hii ni game.
Leo kijana ni mdedi.
But sasa hii game yao ni hii game yao
Hii ni game. Wanaweza amua kujoin forces waangushe Ruto. Na pia wanaweza amua kila mtu asimame simame kivyake na wakose shit.
hii game mi bora niingilie tu place kichele iko.
Ruto ashinde.
Place kichele inamwagika.
Ndio mimi niliwaambia wewe ngoja tu place unaweza pata
Place kichele inamwagika manze.
Bado wake
benefit. Vitu zingine mingi wewe achana nazo.
Na come through.
Mwenye atashinda kura ati sijui mwenye
Na come through jo.
wasema ile time yenye una kumaanisha sasa nyinyi hamkuli ndio maana mnabonga.
atafanya nini, wewe achana nayo.
Time yenye mtakuwa
Mi sidishi.
Kula nini?
Mi sidishi kitu yoyote ya siasa.
hakuna kitu unadishi sasa kichele.
Mi sidishi kitu yoyote ya siasa.
Pesa ya bure hizo handouts.
Kama hao majamaa au Unasikia hao mabodyguard sijui nani wameshikwa. Au maybe wako tu shughuli zao.
Hawana kula kichele.
Kisiasa. Kisiasa wanajua game za.
Na what if you're part of the game?
Sasa ndo nasema.
Utashika bodyguard wako to create traction, watu wajue kuna wasee wawili wanakuja.
Si ndio sasa ni kitu hiyo ni
Hii
Si ati what if bana
politics tu. Si ati what if ni
ni hivyo ndo iko.
ni hivyo.
hivyo ndo iko.
Ni script iko ndo tumefika hiyo page. Ndo tumefika hiyo page ya nini?
Tumefika hapo.
Ndo tunataka kufungua page next.
Tumefika hapo.
Hiyo ni script bana.
Yes, but na feel for the longest time ndo na feel Kisumu at least kumeanza kuwa politically active. Juu mostly Rao
Kwani Kisumu iko politically active?
We hebu
ndo alikuwa anakuja anashika tu mtu mkono anasema, "Ah, huyu unaweza struggle ku campaign, but Rao akikuja kushika tu anaambia si ni huyu jamaa." Ndivyo ndo watu wameamua.
Na
But saa
unajua kitu,
mnafeel aje?
hizi since Raila amezidi, inabidi wasa wamekuja kwa grao.
unajua kitu si ati nini.
Wasa lazima wakuje kwa ground watafute organic votes.
So umekuwa Kisumu tangu ukiwa mdogo. Senator anakuanga nani?
Senator anakuanga Ojienda.
Hiyo jamaa huku impact.
Like for the first time ndo nimeanza kumsikia lately hivi juzi juzi vile Raila alizidi.
Hakuna kitu anaona.
Ndo nimeanza kusikia Ojienda, Ojienda, Ojienda.
Juliona huyo Willis Raburu ati ameuliza mbona unataka kuwa nini wa Kisumu senator.
Senator wa Kisumu.
Akati akasema atanitaka yeye ndo anataka kutoa hiyo ni ya wazee, ndo anataka kuwa kijana wa kwanza kusimama kama senator asaidie maboys nini nini. Mna feel aje about your stuff? Mna feel ni real ama ataingia pale tena ageuke kuwa politician?
But mimi na feel ni real juu kulinga
Mina feel the young generation iko na akili tofauti compared to the old generation. Sasa tukikuwa na young generation kwa power, vitu mingi zita change faster, unaona? Kuimplement laws zinatu favor kama si ma youths itakuwa rahisi juu mzee hawezi implement laws za vijana.
Itakuwa quick.
Atajua vijana watanisumbua, so ataogopa. But kijana mwenzetu akienda kuimplement hizi shughuli ni teketeke, kupigania haki zetu pia ni teketeke. Juu tangu sijui nisemeaje, sijui niseme
mimi na feel
So mna feel huyo Ojienda anafaa kureplaciwa.
yeah,
Ojienda asimame governor.
Ashazeeka hata. Ni mzee.
Yaani asimame tu governor, si mzee.
gavana nini? Yeah, ashakula yeah hizi.
Asimame tu governor.
Mimi na feel unaona by
Ashapiga terms mbili.
Sijui kama amepiga terms mbili.
the time Raburu in case apate hii nini itakuwa
Though mimi na feel kwa maboys wa Kisumu it's high time tuchanuke, unaelewa?
Wapeo jamaa kura.
Like tumtoke from where we were kitambo tuende to a new thing. Juu mtu kama Willis Raburu akikuja anajua world entertainment, anajua world ya sports, anajua
hiyo nilikuwa nadai yeah.
Anaelewa vitu mingi.
world ya culture, cultural hizi vitu zina at least politicians, at least anajua vile pia ni mse anajua law na pia ni mse anaweza leta hizi vitu karibu na to benefit kisisi.
Pia ameinterview politicians, ameelewa vitu kadhaa.
At least kama tupati do direct, but tuna benefit kwa hizi vitu zinaletwa, unaona? Juu niseme huyu Senator Ojienda ameleta nini?
Hakuna. Mimi Raburu anafaa apatiwe hiyo chance. Unaona Raburu ameshakuwa exposed na hii mostly.
Kwa vitu mingi na pia ametravel, ni mse pia ametravel
Unacheki. Na hii ni it's a city yenye amekuwa exposed huko na hii na ame make it. Kucheki amekaa na vijana amejua nini.
na pia ako na wealth ametafuta mwenyewe.
Mwenyewe.
Sasa ukienda pale akipewa funds za kuserve, strictly ana serve.
Being that amekuwa huko na yeye ameweza kufanya hizo vitu na ako na hiyo nini. Yeah, amechagua kukaa mko zinaenda manze.
Maneno zimeenda.
Kwa sababu vitu ni mingi hadi
Hizo nini?
Vitu ni mingi.
yani shughuli ni mingi, yani huyu jamaa yani
Juu tukiconfirm vitu Raburu amekuwa hapo nini 10 over
10 over 10 Citizen
Hiyo ni entertainment.
10 Citizen Entertainment.
amekuwa news anchor, amekuwa
Amedo vitu most. Enye akikama hapa Kisumu, hizo opportunities zenye zimekuwa kiduko na hii zitakamu Kisumu. Kisumu ita grow.
Walai huyo kwanza akikuja Kisumu entertainment wasanii wataanza sasa kupata aje.
Kisumu inaenda ku grow.
Entertainment ya Kisumu kwanza itakuwa lit.
But tunaweza kuwa tunasema entertainment kazi ya senator nini?
Juu
Tunaweza kuwa tunampea tu kazi si yake.
Si ati ya entertainment pekee.
Acha niangalie.
Kazi ya Senator Bongalia, Senator in Kenya,
Tunaweza kuwa tunampea kazi si yake na tunampea nayo sifa ati yeye nini nini nini.
Si entertainment pekee. Huyu msee si amekuwa kwa all about nini news nini nini vitu. O kijana ako na nini?
Hatujakataa.
akiwork tu na governor vizuri na ma MPs wako Kisumu hizi na ma MCA
Kama Jalang'o na from nini comedy ana make it to MP.
All right.
Haezi kill.
Roles and functions.
in Kenya.
Huyu jamaa ameongeza in Kenya. Kwani zingine ni za wapi?
Hata in Kenya laws za Kenya bana ziko superior compared na hizo zingine.
Unaweza kuwa unatusomea essay manze.
Alafu yetu inakuanga in detail.
Ati yetu ya detail. Kwani nimefungua ya Uganda?
Yeah, sisi ndio tuko na the best constitution in the world.
Ehe.
Achana ya USA.
According to Article 96 of the Kenyan Constitution, aseme ndo hizi hapa. Key roles of a senator in the
King King.
Kenya.
Key roles of senator in Kenya include representation, representing the interest of their respective counties and their governments at the national level. Hiyo si mmeelewa?
Unasikia? Hiyo tumepata.
Anatoa issue zetu hapa anapeleka huko juu.
As
Lawmaking, participating in the legislative process by considering, debating and passing bills, particularly those affecting county government functions.
yeah. Ziko mingi sana.
Passing bills.
Kuna functions mingi sana.
Budgetary and oversight and revenue allocation.
Kichele vile na hapo hapo kuna venye tunaweza banja.
Revenue hapo naye kuna oversight of state officers, participating in impeachment process, impeaching or removing of president and deputy president, hiyo haituhusu. Safeguarding devolution, protecting the integrity of county governments and ensuring they function effectively within the devolved system.
Hizi county government zinafaa zifanye kazi, yani effectively.
Sasa unaona hapa yeye kazi yake maybe tunasema tu ni oversight na hiyo kuangalia funds nini nini.
Hiyo budget
Na wengine tena.
So zimededi.
ni kurepresent hiyo budget.
Yeah, anafaa tu make sure funds za maybe sports zimeenda kwa sports, funds za entertainment zimeenda kwa entertainment funds.
Sasa unaona hapo
Hiyo ndo function yake.
Sasa ndio hiyo hiyo
chances ziko high hapo,
Tunaweza
ni
vijana watapa nini, fans za vijana kama atacheza nazo zitawe.
si unajua yeye yetu ni ku nini oversight.
ama kama atakuwa assimilated kwa system.
Like anafaa ku held governor into accountability. Hizi funds zimeendaje? Zinaendaje? Zimeenda wapi? Hiyo place funds zimeenda kwa hizo county zimefanya nini?
Na imefanya kazi, imetumika, kazi imededi.
Si ati mtu ameanza kuulizwa na senator, ameanza kuuliza governor, governor anakimbia mbio. Unaona? Anaambia governor, kuja utuambie.
Design alitoka mbio.
Unaona? Unajua hii ni kazi ya senator. Senator anaambia ana nini? Anauliza hizi funds zimeenda wapi? Kuja uelezee wasee, ido tulikupea kama 20 million, ulifanyia nini? Sasa tuseme umeanza umenunua crate moja 1 million ya soda. Hatukuradi.
Ati kwani ni soda gani hizo? Ni Mirinda.
Si ulisikia kitu kaa hiyo ili happen ama ukusikia?
Tikreti ya soda mita.
Fanyika.
So tukiwa na senator kaa huyo, najua vitu zitaenda bie.
Bora tu akiwa tu hapo top hapo juu.
Alafu tukuwe na governor wana work hand in hand, unaelewa?
Spirit.
Juu saizi bana maboys saizi wataki corruption. Tunataka kazi, tuone kazi, skills ziko.
Nilikuwa nasikia ule jamaa anaitwanga nani? Ule jamaa aliunda Simplified Constitution.
No, Ng'ang'a Mugai.
Jamaa.
Hiyo jina si umeisikia?
Naam.
Najua hata hujui.
Wewe simjui. Ng'ang'a Mugai.
Uji Ng'ang'a.
Jamaa, wewe uko kadi kweli?
Niko kadi naye niko kadi.
Inafaa ni kupin namba huyo.
Niko
Ni boys wa miae.
Which means hata hujui kuna simplified constitution.
Si nilisikia hiyo story,
Ni boys
Constitution made familiar.
nimesikia.
Ama inaitwaje?
Kusikia sikia hiyo nini naye.
Huyo jamaa
alikuwa anasema katiba shuleni, katiba inafaa kwenda shuleni.
alikuwa sana anasema wale wasee wa Mau Mau walikuwa maboys ka sisi. Nao hiyo time walikuwa wanafightia land yao. Unanipata? Sasa sisi tunafightia nini?
Tunafightia Kenya. Land yetu.
Bana nitakuweka kofi bwana.
Budgeting, bills, nini nini, government nini.
Z. Sasa sisi tunafightia rights, like rights zetu na tunajua vitu zinafaa ku happen. Tunajua sasa kama tunataka tax irudi chini. Hizo ndio vitu sasa tunafightia.
Ndio hizo budgeting nini.
Si ni kitu same na wale Mau Mau vitu walikuwa wanafightia, but walikuwa the same age na sisi, unanipata? So means sasa maGen Z wako tu right, wanaweza kuwa ni Mau Mau wa 2026.
In the Mau Mau. Gen Z.
Ni ile tu sasa tunaitwa Gen Z.
Si ndio maana ile time ilikuwa Mau Mau, sasa ni Gen Z.
But sasa tunafightia rights zetu, as in si rights maybe za land nini nini, tunafightia rights, tunajua hapa unafaa kuwa na tax, tunajua tunafaa kuwa na barabara, tunajua tunafaa kuwa na nini na nini, unanipata?
Sasa tunafightia openness bana, tunataka vitu zikuwe open. Vitu zifanyike vile tunataka. Hiyo ndio kitu tunafightia.
Ukiweka mahali upige shughuli, maliza shughuli.
Fanya vile inafaa. Hiyo ndio, that's only what we are fighting for.
Unajua alikuwa anasema kitu kingine pia ili catch my attention.
Hakuna tu.
Alikuwa anasema hiyo time watu walikuwa wanapigania uhuru wetu. Si wase, si ma leaders waliwekwa hapo at the time, the people that were fighting for this kuliberate country, our land, si wenye walipata position za kuwa leaders, unaona? Wale walikuwa wamewekwa hapo walikuwa tu wase tu wamewekwa tu hapo na the British. Like mzungu alikuwa ameenda ndakaweka wase tu wake tu watu weka hapa hivi.
Wase wake hapo. Umekuwa boys wangu for long.
Wewe kwa boys wangu for long, Hapa hivi unipige shughuli juu hao watu wana feel like nikikuwa hapa tunawaoppressa.
Shika shika.
Watu walikuwa wanapigana ni kama watu kama Dedan Kimathi.
Achieng' Oneko wale Kapenguria 6
Eh. Hao sasa alikuwa anapigania shake manze. Juu mzungu mwenyewe alikuwa anashika shake mbaya.
eka 50 anaweza.
Unajua, si tuko lucky at least.
Mzungu si alikuwa
Si, unajua South Africa, wa South Africa walikataa kutoka mtu wangu.
Tulipata saa watu washafight ya land. Wazungu bado wamehold huko mbaya.
But the Mau Mau walikuwa wanaingia kwa shake na wanakutolea nyoi na wanakuchinja.
sasa si wazungu walikuwa wanaonanga wakikama wanashika bunduki hivi mnasonga tu mnasonga tu, hao wanachukuanga tu shamba.
Eh, mzungu kona hiyo wazee wako. Alafu wanaambia squatter. Ai, the Mau Mau walikuwa wajanja wa sana.
Kitambo before Mau Mau wa nini wakuwe wild.
Eh, eh.
Bwana, hiyo time guns zilikuwa bado bwana.
Before Mau Mau wakuwe wild, sivyo ndo kitu wazungu walikuwa wanadu. Hao wanakaa na guns wanawanini. Mnasonga, the more mnasonga the more wana grab. That's how ilikuwa
Hii maybe ilifanyika huko Tanganyika.
Acha ufala.
Si hapa Kenya bana.
Tanganyika ni Tanzania bana.
Huko si huko Tanzania, the Maji Maji Rebellion. Bana, Wakenya walikuwa na strategy. The Mau Mau people, they had strategies. Walikuwa wanajua bunduki ni nini. Ikikushoot inakumada.
Na dead.
Hakuna hapo mambo na spirituality.
Maji Maji Rebellion ilikuwa nini? Haikuwa huko bana wewe.
Ili nasema ndo at least walikuwa
I'm not
Ilikuwa mafala.
hawajui bunduki ni nini, walikuwa mafala. But sisi tulikuwa tunajua bunduki ikikushoot, twa una dedi.
Kuna deni.
Eh, sasa tulikuwa tunakuja na strategies kadhaa kali kali. Kama una msanii anachukua tu hii beehive. Si anajua wazungu wanatokelezea huko.
Anaangushia.
Eh, anaangushia hapo mtu wangu. Utapiga na bunduki itapiga nyuki risasi.
Hizo magorila
Inabidi ushike uji. Hey, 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 uachilie bunduki.
Eh, mnatembea, wazungu wanatembea tu hivi kwa path, unasikia sasa ushatoka kwa shimo na umepiga mamishale na tena hawako.
Chup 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 chup.
Chup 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 no wamezidi.
Hiyo ni nini ilikuwa inaitwaje? Hiyo design walikuwa na fight gorilla.
Eh, gorilla hizi ilikuwa inaitwaje?
Guerrilla war tactics
Eh.
Hiyo ya kuingia kupotea na
ama gani?
Unasikia kina Mekatilili wa Menza. Watu wanajenga railway line. Wameenda kuchukua machu.
wanachukua chuma
Wanachukua machu wanaenda ku make ma ornaments. Unashinda.
Wadai reli, wadai nyoka ipite.
Wadai nyoka ipite. Wanasema hiyo ni usororaji. Wanataka kusorora sorora land yao na wazungu.
Alafu pia alisema vijana walikuwa wakitumwa field, tuseme tumetumwa field. Jomo Kenyatta ametutuma field. Kuna vitu tulikuwa tunafanya na kuna vitu hatukuwa tunafanya. Na kuna vitu tulikuwa tunamwambia na kuna vitu hatukuwa tunamwambia.
Eh.
Ase
Ndio maana tulipata hiyo independence na nini. As in, kuna vitu Jomo Kenyatta angetaka zifanyike zenye vijana wangetaka.
Walipata true independence.
angetaka oh
Na kuna vitu zenye vijana wangetaka zifanyike zenye Jomo angetaka, so angezifanya kimangoto.
nenye Jomo angetaka.
Kivyao tu sasa.
Na sasa unaona hii system yetu ya sahii wazee wako pale wengi.
Sasa
Hao ndo wanafaa kutolewa pale. So vijana tukiingia hapa chini wengi, ni rahisi ku ule mzee anadhani amekutuma ati enda usijui umade nini ama hii funds tuma kwa hii account, unapata hujatuma.
vitu wenye tunataka kuwatoa, lakini sasa ni tuwadai anasema hujatuma.
Anaweza kufuta kazi, anasema hii pesa ni ya kitu fulani fulani. Uko TikTok live, wananiambia nifanye nini?
But unajua like unajua ndio corruption iishe. Lazima wazee watoke.
Hao wazee lazima.
Kazi
Young generation ikuje, na unajua hiyo young generation ikikuja inakuja na
Idea.
tactics.
new tactics and laws. Bana boys wa saizi akisema hautafanya corruption, huwezi fanya corruption.
Hautafanya.
Wanakumonitor every move, every, yani wanakuuliza hii do umetoa wapi bro? Unaelewa? Alafu maboys wa saizi ni mavijana wa saizi bana ni watu honest.
Ni aje mshahara yako
Hata kama nakuongelesha na hasira ama nakujibu na hasira, ako honest.
bado ukweli.
Eh, anakwambia ukweli, mimi utanitesa. Hii kazi bana sijakuja hapa kukufanyia. Niko na shamba kwetu naweza eh
Sijakuja hapa, siwezi teseka na tina unasikia mtu siwezi teseka na watu wa kwetu bado wako.
wako. Eh, mimi mnitesi.
Msee amezidi ameenda.
Mimi naweza kuacha hii kazi ufanye peke yako. Eh, anaongea the truth, unaelewa? Si kama ndo kitambo alikuwa anaambiwa umenyamaza, your pressure.
Akikubali hiyo pressure na ati utapoteza kazi, heri nipoteze sasa hiyo kazi kuliko unifanye.
Juu unajua bado kesho, tomorrow is another day.
Sasa watu wako rada na hiyo stuff bana.
Unadhani inafaa ifike at what point mzazi anafaa achane na mtoi ama mtoto anafaa aache kushughulikiwa na mzazi? Hakuna.
Hakunanga kitu.
Ina depend na
Bana, nilikuwa nimeona mzee fulani anaishi bado na mzee wake na kona mzee wake sijui ako na 80, yeye ako na 60. Na bado anaishi tu kwa na mzae.
si ndio yoba
Na anasema yeye ana plans.
Hana plan za kutoacha kukaa.
Anasema mzee wake alijenga mansion. Sasa nataka aende wapi?
Okay.
Mnataka aende wapi like?
Hiyo hebu tu hivi una points mbili. Unajua kuna life for the poor and the rich and
Achana tena for the poor, ni the same thing tu. Ni vile tu wewe una exaggerate kwa akili.
hiyo kitu ni hivi.
Sasa wewe Kwenyu mko na shake. Si ati mko poa. Mko tu na standards zenyu tu.
Mko na shamba.
Mko tu na mnaishi tu kulingana na bajeti yenyu, unaelewa? Wewe unataka kwenda wapi tena?
Hiyo kitu ina depend na background yenu ya familia.
Eh.
Juu utapata si mostly tuli move out juu unaona mokoro wako hawezi afford vitu fulani, inabidi umetoka uende ujitafutie.
Mm.
But kama kuna mtu ana provide everything, hadi mzazi amekwambia amekujengea ama ameamua hii nyumba nilijenga nikijua utaishi hapa, hakuna penye utaenda.
Mm. Mm. Mm.
But unapata wasee wengi mostly move out juu mzazi hajiwezi, yeye ndo ana move out kusaidia mzazi. But hawa watu wengi wenye bado wako in contact na mzazi, mzazi ako na wealth mingi.
Mm. Kuna kila ashatengeneza.
Wewe sasa unaenda kutafuta.
Anataka tu mlinde.
Sa kuna boys fulani sasa nimuuliza hii swali juu.
Alafu unajua mostly
Kuna boys fulani alinikamia manze ati Osto manze mimi nakutana na Paro.
Mm.
Namuuliza nitakusaidiaje juu mnakutanaje na Paro? Ati mokoro sahi adai kuniokolea ati nini, anakutana tu na mimi.
Mm.
Ati anadai nini nimpige hata pake. Na huyo kijana ndo amemada chuo.
So
Sasa namuuliza sasa hiyo utaduaje juu wewe ndo umemaliza chuo bado sasa ni
na pia mzazi anajua huyu kijana ana kazi. Sasa huyo mzazi ni mtoxic.
Zai, mimi unajua mimi hata mostly nilikuwa napigwa na hiyo pressure bana. Time nilimaliza form 4. Unajua kitu ilinihapenia?
kwanza unajua huyo kijana
Nilikuwa nimekuja, unajua si ati mokoro yako vibaya ama ni nini. Ako tu right. Though kuna ile pressure unakuanga na z.
Hayuko right.
Sasa unaona hiyo ako right, yeye ataona tu ako right.
Hayuko right.
So shida ni hii. Shida ni hii, ambia boys hivi. Mimi unajua time nilimada hivyo fourth. Unajua ina depend pia na background yake, unaelewa. Kuna vitu zingine zinakuonyesha tu ujitume. Mimi nilikuwa nimemada tu chuo nimedhani shughuli tu ni kurelax tu, kaa tu kungoja time.
Utapata hiyo do inaingia nini.
Kumbe kuna mtu napatia pressure, unaona. Inabidi tu unajua umekaa hivi home, unapiga hata kingwelo, unasema siku hizi umechizi, unapiga ngwelo, unaona. Inaweza kupata tu pressure, wewe siku hizi unatembea tu na wasee wa ngwai. But ukikuwa na do na ukae tu hivyo close, yeye haonangi pressure yoyote.
Sasa shida ni kuwa tu na hiyo pesa.
Sija atafute tu wera, ajaribu kutafuta hata aende mjei.
Atafute tu do.
Aende hata mjei.
Shida tu ni atafute do hapa.
Nyie hamuelewi huyo boys.
Wo boys,
Huyo boys mzazi anamuitisha do na ndio amemaliza shule.
si ndio?
Nafaa kutoa wapi pesa? We mzazi kwanza ndo nimemaliza shule, nafaa kutoa wapi pesa?
Mzazi atakwambia aje, enda utafute kazi.
Sasa hapo makosa si yangu. Na
Anakwambia
Wewe si ushakuwa 18.
hata nikutafuta hii do, hii do ni yangu, si yako we mzazi.
Si ushakuwa 18, ushakuwa na ID.
Si ndio? Hii do ni yangu, si yako we mzazi.
anakwambia tafuta mabeshte wako na kazi.
Siku oshi yetu we kwanza kama mzazi.
Anakwambia hii siku yote nimekulisha.
Siku oshi yetu we kwanza kama mzazi.
Anawezi nimekusomesha
Si nimekusomesha bana.
Sijakataa, hiyo ilikuwa kazi ya nani? Ya mzazi. Umeniacha hapa sasa, hii pesa nikipata nafaa kugawia aje?
Sasa sisi kama umeenda
Nafaa kugawia aje?
Mi kwanza my first
Nafaa kupea hii pesa willingly, si juu umeniitisha.
unafaa kumpatia.
Willingly, si juu umeniitisha. Mimi ndo niko na right ya kuitisha mzazi pesa. Mzazi hana right ya kuniitisha do.
Unaona sasa acha nikwambie kitu moja.
Mzazi anani own, mimi si own mzazi.
Kuna wazazi wengine, unaona kuna wazazi wengine.
bana mzazi akikuitisha pesa unampea bana.
Huwezi niitisha pesa na unajua Osto sina kazi, unataka nitoe wapi? So unataka tu nipate pressure nikufe.
Mi kuna boys
Ndio maana wasee wengi wako depressed.
Sasa
Juu mzazi anaitisha do na anajua sina kazi.
mzazi akikuitisha pesa anakupa straight.
wangu aliachanga.
Kuna wale anaitisha na demand, anajua Osto ni mtoto wangu unafaa kunitumia pesa.
Unafaa kunipea.
Hiyo si nakujaribu kukuambia sina job.
Saa mzazi hafai ku expect anything from you.
Nafaa kuexpect ukijua niko in a position kukupea hiyo kitu. Hufai kuniitisha kitu unajua
Yeah.
Unajua kuna wazazi wengine unajua kuna wazazi wengine wana investingi kwa watoto wao.
siko kwa position ya kukupea.
Like anakutuma shule.
Haimaanishi hiyo kitu unasema wewe, haimaanishi ukinifikisha form 4 sasa niko stable.
Uende
Si anakwambia
Si hapo ndo wazazi wengi wameachia youths.
like hapo ndo anaweza kukufikisha.
hapo ndo anaweza, hapo
Sasa wewe
Sijakataa.
ndo palido yake inamfikisha
From there
hapo ndo pele yake inafika.
kwa sababu
Like at least
niache ni hustle, usianze kunipea pressure ya ati nitumie sukari, bado sina. Hata mimi ndo najaribu kuwa stable.
unajua most poor, sasa nikwambie kitu.
Hata mimi ndo najaribu kustabilize, sina ndo ya kutumia mimi.
Unajua most poor families wanaendanga to debts, to loans kwa chama. Kwa patundo mtoto aende shule.
tu
Tujakata.
Akae kama normal kids, asi feel like amejaribu kuachwa nje. Na anajaribu kufanya hivi, anajaribu pass at least upate scholarship ya
Akiwa in mind tu mtoto atamaliza kusoma anisaidie.
anisaidie juu.
Anisaidie aje na wewe pia ulisomeshwa na mzazi wako ukafikishwa form
sai life ni
Juu
4 kusaidia
different.
mostly unapata huyu mzazi maybe hata kufika hata 8 class 8 ama 7.
mzazi. Tujakata. Si ndo kitu sehemu unanifanyia?
But anadai system imemfanya, system imetuweka sasa ndio nakwambia system imefanya parents Wako reliant on one thing, education.
Ndo kitu sehemu unanifanyia. Pia wewe una expect.
Education.
Na hiyo ndo kitu tunafaa kujaribu kuchange.
Ayuko like si ndo nasema like hii system inafaa kuchange, like see, education is not the key, always the key. It's not always the key. Unaelewa? Unaona hii pesa amepata hata kwa chama hata 200K.
Hii mambo ya education is the key to success.
Mtu anaweza chukua loan, ako na watoto watatu, imagine.
Hii kitu yenye imeandikwa kila mahali. Ah, zi.
A poor person ako ghetto ako na watoto watatu, wote wako kwa mabado mwingine, wote wako kwa secondary
Na bado ako na mwingine kwa tumbo.
Mbona ongeza tu?
Na anajiambia ati hawa watoto acha niwazae, kuna mmoja
school, imagine.
Nitapeleka
atakuwa sharp atanisaidia.
Atakuwa sharp, eh.
Wewe acha upuzi wewe.
atasapota wengine.
So imagine huyu jamaa na huyu mtoto wa kwanza amelipa maybe na mshahara yake, huyu wa pili loan, huyu wa tatu loan.
Kuna mtu alikuambia uzae?
Huwa nne anataka kwanza afunze.
Eh, ataka wa kwanza afunze.
Alafu anataka huyu firstborn basi juu ashamfikisha form 4 aanze kumsaidia kusomesha huyu fifth born. Mimi nilikwambia utafute fifth born.
Nilikuwa nasikia pia Mbavu Destroyer.
Wewe acha wewe.
Bana hawezi jo.
Ulikuwa na feel
Zi stop. Wewe umeenda kutafuta mtoi mwingine na ulistruggle kunisomesha.
abu feel point nani alikuwa anasema anaitwa nani, Mbavu Destroyer. Amekaa na mkoro wake design, wameteseka design, aliamua kuchukua jukumu ya nini brother, eh, ndugu yake design yeye ali struggle hadi mkoro wake amemfikisha place fulani, akamwambia tu hapa naye haiwezi make manze, inabidi tu kijana ajikaze tu kivyake.
Ya kubebea ndugu yake. Ya kufunza brother.
Juu
Budake hakuwa in the picture.
Pia amestruggle amekaa
ame struggle sana na kusoma, hakuwa kwa the picture, but imagine hii ni struggle.
Budake hakuwa in the picture.
So si ndo nasema
Unajua ni mtu wa single parent. Mtu ameraiswa na budake hata kuwa na the same characters.
Utakuwa na characters gani?
zi unajua
Different. Mtu ameraiswa na mokoro na peke yake na mtu ameraiswa na buda peke yake characters ni different.
character ni different, but mwanaume anajifikirianga mwenyewe, anajifikiriria.
Mtu ameraiswa na budake ni very strong.
Aizi hakuna, hakuna,
Hata
Sio hivyo. Inalingana
anafikiria kama
not
pia na mtu.
mwanaume.
always, not always,
Sio
Mtu ameraiswa na mamake ni very weak.
sana fikiria kama mamake.
not always.
Mostly anakona emotions and stuff and as in anafikiria kama dem, ana make decisions kama dem.
Mi unajua
Jua amekuwa akiona mokoro yake make decisions.
Yeye anadepend na
Mtu ameishi na budake ana make decisions kama buda. Ana roll kama buda.
take it strong. And take it strong.
Ndio ana hii side ya huruma ya madem nini nini, juu hajakuwa na mokoro, but
But kitu ina breaking hiyo bond ni struggle.
Uko ukitoka huko nje kwa street, unaona
ina depend.
Kutoka nje kwa streets unaona vile wanaume wengine wana behave.
ukitoka huko nje ukijipata ni ule
Ndio maana men wanaweza change haraka haraka, wanaume wanaweza nini, wanaweza transform haraka haraka. Ni kwa karibu na store na behavior zangu vile na move na work.
kalanda,
Tunaweza correct tukwambie buda hii nayo, hii nayo.
Eh, tunaweza correct teke teke, unaelewa? Eh, tunaweza jikosoa teke teke.
ukijipata tu wewe ukijipata umeelelewa na mokoro, unaona unaenda kwa na hizo ni tafuta maboys
Z. Na kuna kitu pia niliwaambia, kuna age ukifika bana, vitu zingine sana responsibility yako.
Lazima ujitegemee.
Eh.
Usiseme ati mamangu alikuwa ananifanyia hivi bana, wewe sasa uko kwa mkono za
Oh mama.
Ah, kwani kuna mtu bado anataka kuogeshwa bado?
mamako. Jifikiririe sasa, jifikiririe.
Kuna tunafika time uko na kungasha na kungasha. Kuna time unaweza sasa kujingasha hadi unaogopa usiniguze.
Unaanza kujingasha sasa.
Eh, hata kucheki.
Hadi hutaki mokora kuone uchi, unamwambia wewe acha, wewe acha nitaoga mwenyewe.
Waliona uchi mpaka class 8 unashangaje?
Anakupasha anakuambia kuja hapa, but unamwambia niko sawa nishaoga nitaingia.
Eh. Kuna majukumu zingine kama kijana ama dem ukikuwa mbigi, kama kukojoa. Unaacha tu kukojoa.
Ni same.
Unaacha
So the most
Koja kuna koja ile yenye unapata mtu
kuna zingine chapati bado wanachapati saa hii.
hiyo kitu
ah, hiyo ni
Hiyo ni responsibility, unaacha
inakuanga ya
ugonjwa.
tu.
Hiyo ni ugonjwa.
familia, inakuanga kwa
Si ugonjwa, mtu wangu.
Kuna zingine ni ugonjwa.
ni ugonjwa ya familia.
Unajua kitu kichapa hivyo sasa uzee, sasa imagine wewe ukikojoa sasa uzee utakufanya aje ukizeeka?
Kuna zingine ni ugonjwa bana. Hauna break. Sasa utakojoa.
Unajua ukizeeka unakuwa kama bado mtoto.
Si unakuwa tu umevaa napi basi
Zi. Unajua mtu anakojoa kojoa hiyo nini zake ziko weak.
ama pambo.
Anakojoa intentionally, ni kitu unaweza change tu.
Si hata anakojoa intentionally.
Unajua kitambo alikuwa anashtuaje wakili?
Kuna yenye break ni weak.
Wewe usikie huyo anasema
Ah, kuna yenye
Ni intentionally.
intentionally. Si ukimalizanga kukojoa ndio
ile ni ndoto.
Hiyo ni ndoto.
unajua umekojoa bro.
Intention.
Ile ni ndoto.
Mbona kwa hiyo ndoto?
Ukimaliza kukojoa ndio unajuanga nimemaliza.
Ya ndoto nayo ni intentionally.
Intentionally.
Ya ndoto nayo unaweza control.
Bana, mzee wangu alikuwa
So long ndoto ya kwanza ukishajua
kuna time mzee wangu alikuwa ananipiga ngariba.
nilimess.
Hii kitu ya kukojoa ni kama ule mse mchawi.
Atike
Hii kitu yani iko tu ndani yako. Hata hujui inatokeanga wapi.
ana
Hakuna tu ingine ni ya ujinga.
Unaambiwa hata shosho yako alikuwa anakojoa hadi class 6 ndo akawacha.
Kuna koja zingine za ujinga.
Nza ufala sana.
Unapata mtu yeye amekojoa na ukimchapa kesho hata kojoa tena.
Unajua badala uamke.
Huyo ni different.
Kuna zingine za ujinga, kuna zingine za
Na ile kuna ile mwenye anakuambia hata mimi sijui ina happen aje.
ujue aje.
Mimi najipatanga tu ni hata nijikaze, hata kuna hata mwingine anaweza ogopa kulala. Ile time mtu amelala hivi kidogo, ndo time ananyora.
Mimi nakwambia bana, hiyo kitu inakuanga mtu anajua. Unajua kwa usingizi unajua Time unaanza kutoka usingizi maybe na mamoro wako.
Haujuangi. Uko in the moment but udhani
Alafu unaambia mamoro wako aje?
Ukiwa active unajua.
Unaambia mamoro wako aje? Ati mamoro chicha ninge hivi lu nikojoe kidogo alafu
Acha nikojoe hivi.
kumbe umedoze.
ninge kumbe ujibu unasikia joto joto.
Ukianza hivi kidogo una feel.
Unaanza kama umemaliza, wewe unasema nini? By the time unashika break ushaloa bana.
Hakuna.
Ushaloa. Wewe uliacha kukojoa ukiwa
So unaona hiyo unajua, ai mimi nikiwa mdogo kojoa.
mdogo ni nini? Si pia sisi tuliacha tukiwa wadogo kama uliacha.
But ilikuwa inashtua shtua sasa unajua.
Mi niliacha nikikuwa class 2 nadhani.
Eh, boss, wewe ulikuwa mbigi eh.
Class 1, class 2.
Mimi hata nursery sikuwa nakojoa.
Class 2, katoto ka class 2 kanatoshana hivi.
Anaku. Nasema class 1, class 2.
Class 2.
Class 2.
Class 2, class 2 wewe ni mbigi.
Class 1, class 2 hapo.
Wewe ni mbigi
Class
Wewe ni
buda.
1, class 2.
mbigi. Wewe ni mbigi.
Sasa nyinyi mliacha kojale.
Mimi nilikuwa nursery buda kama nimeacha kunyora.
Mi hata si nursery.
Unaona hata ile mlikuwa mnadozishwa hapo watoi mdozi mchanga ati
Mi nikiwa mdogo nikianza kutembea.
But unajua yangu ilikuwa regularly. Ilikuwa once once tu.
sikia kujitetea.
Once once juu ya uoga ya kutoka nje.
Ati mvua inanyesha unasema zi.
Oh, shida yako ilikuwa kutoka nje.
Eh,
Eh, mimi nilikuwa naamsha budangu. Naambia nitaka kwenda kunyora.
kutoka nje manze.
Nitaka kwenda
Ikabidi wameimprovise. Unajua tu ile African ways za kimbokta.
kwa mkebe.
Eh, ati ukiogopa kutoka nje.
Una besheni hapa.
Eh, fika hapo hivyo.
Usikuwe na excuse.
Fika kwa tu kwa mbigi hivi naogopanga kumbe hata nje inanga noma.
Kuna time nikiwa mbigi nilikojoa nikajipata nimekauka. Kitanda ni baridi. Najiuliza hii ni gani? Nguo huku nimekauka lakini
Kwani nilitoa nje nikanyora?
Aishindi hapo place wase walikuwa na transformer kwa dole ukiachilia saa ukiwet sasa.
Ukiwet. Eh, unaamka.
Sasa ilikuwa dangerous.
Uli experience aje hiyo kitu mara ya kwanza?
Hiyo kitu ilikuwa dangerous manze.
Unasikia fine.
Like
Acha kusikia fine. Mimi niliamka bana.
mimi nilikuwa naamka napata si ndio hivyo hadi mimi ndo hivyo.
Niliamka deki imegwama kwa boxer hivi. Eh, nikashangaa rada.
Napata vitu ni wet wet hadi nashinda.
Naangalia nasema what the fuck, nikavuta deki yangu. Nikanusa hizo shit, nikasema what the fuck.
Mi bana nilikuwa naamka mangware. Kitu saa 9. Njadi inafanya hata sirudi kulala. Hadi nafanya nashindwa hii si mkojo, hii ni nini?
Hizi ni nini? Hizi ni nini?
Hii ni nini? Kumbe
Mimi nakumbuka mimi mara yangu ya kwanza niliamka na unapata ni nini ni
Na pia huwezi enda kuambia mzazi
alafu mimi nilikuwa ni msee, mimi nilikuwa ni msee nangasha usiku ndo nisingasha asubuhi
kama ajiulize hizi ni gani? Ndio ulale.
ukienda shule.
nikienda chuo. Sasa ilikuwa inanipatanga hard time manze tena ya ku.
Ngaja mara ya pili.
Manze
Naenda shule unanuka ufala.
jukula alikuwa anakujanga tu hivyo shule.
Kuna wasa walikuwa wanakujanga hivyo chuo bana.
Si ndio nimwambia pia hiyo kitu ya kunyora haikuangi nini. Kuna dem alinyora hadi tukiwa class 7. Huyu dem alikuwa anakuja kila siku ananuka makojo.
Kuna mademado alikuwa ananyoa hata kwa class
Na
Na hiyo the same
8.
sasa unapata ni deskmate wako.
same class kulikuwa na dem pia alikuwa ananyoa kidole hiyo class 7.
Kunyonya kidole.
Sister yangu unajua pia ananyonyanga kidole but aliwacha. So hiyo kitu najaribu kuwa show mtu
Hiyo kitu nilipigwa.
Mi kuna
anawachangi tu hivi hivi. Juu sister yangu hadi aliwekewa pilipili akanyonya bado akalamba pilipili akatoa, bado akaendelea
Hiyo kitu.
mi mtu wa
kunyonya, akawekewa bandage bado akatoa, alipigwa pigwa tu acha kunyonya kidole bado akaendelea kunyonya hadi ikafika tu time akaacha sasa mwenyewe.
Hiyo
sizi wangu amekatwa hadi kidole.
But kuna times unaweza mpata amekaeka,
kunyonya kidole.
Akizuba.
anaweza pata amekaweka ambia eh.
Mimi sasa kuna kuza
But si sana ile alikuwa anaingiza hadi ananyonya kidole sana.
Mimi nilikuwa nanyonya niliwekwa mabare.
Hiyo ilikuwa nyonya kidole.
kijana unanyonyaje kidole?
Mimi sasa mimi kitu ilikuwa inanisumbua.
Kuna wanaume pia wanyonya
Unanyonyaje kidole kijana?
Sasa unaona
kidole.
Na kuna wa ulimi.
mimi nilikuwa nanyonya kidole. Sasa kitu ilikuwa vitu ngapi zilikuwa zinanisumbua?
Eh, ulimi ni gani tena?
Vitu mbili.
Watu wananyonya ulimi hujui.
Umeona unajua vitu ngapi zilikuwa zinanisumbua?
Hebu tusikie ya vidole kwanza ndio tusikie yako ya ulimi.
Vitu mbili. Kunyonya kidole na kustama.
Ai. Oh, ulikuwa na disabilities bro.
Ndo sasa unaona hiyo kustama ilitoka aje kwa ilitoka aje?
Eh.
Yaani nilikuwa mkono alifanya hiyo kitu ikadedi juu nilikuwa nataka kubonga, niko excited.
Kitu mbaya.
Mm.
Niko excited.
Mm.
Sasa hizo maneno hazitatoka.
Bonga we mjinga.
Nilikuwa naona hivyo. So kitu nilikuwa na do, sikuwa nabonga mostly.
Mm.
Nilikuwa na kwanza na create maneno kwa my mind ndo
Ndio nice.
Unaongea kwanza kwa akili.
nibonge. Alafu nikibonga ni hivyo tu.
Unanyamazia hapo.
Hauwezi sema ingine.
Nanyamazia hapo. So kuargue na watu sikuwa napenda kuargue na watu.
Usiharibu mambo.
Hata kama ni mfani unasema kitu na kuendelea na kwa ngumu man.
Hata kama kuna point ya kusema juu utakuwa excited alafu uanze yani uharibu joke tena.
Uharibu joke. Wewe baki wewe ndo joke.
Tena wewe ndio joke. Bwana wanacheka joke yako, wanacheka hiyo kitu.
Wanakucheka bana.
Fuck.
Hiyo kitu nilipigwa bro.
Stamara anaongeaje kwa simu?
Hiyo kitu nilibitika manze.
Sikia, yenyewe nimeuliza hiyo kitu tukaoverthink. Si uliza huko.
Stamara anaongeaje kwa simu man?
Like ukimfanya
Stamara ustama kwa text.
Ah.
stammer kwa sex. Unajua Hiyo kitu ukikuwa excited, mtu ukianza kumfanya
Usimfurahishe sana.
afurahie, ukimfurahisha atakusumbua sana.
Usimpe sukari.
Kwa tuna serious tu, like pia unajua kwa serious, sio kwa mind yake anajaribu ku create words akwambie.
Shida inakuanga wapi? Ni maneno ndo unabonga kwa akili but haitoki kwa mdomo mbio, ama ni mdomo
Itoki kwa mdomo mbio.
Mdomo ina load.
inatoka kwanza na kwa akili bado, ama
Mdomo ndo ina load. Kwa akili zishakaa.
Kwa ile cha kama di
ati kwa mdomo ndo bado
Mdomo ndo ina load.
mdomo sasa ndo bado inataka.
iko na scratch.
Eh.
Yaani unafikiria hivi na bado ushafikiria maneno mengine ya kuongea. Sasa unataka uongee haraka
Zote zitoke once.
Anataka aseme hii lakini ilishakaa mtu.
ndio ukuje hivi. Shakam.
Na mdomo haijabonga.
So unapata
Na mdomo haijabonga but akili ishamaliza nao point.
Na wewe unajua word anataka kusema, unataka kumwambia.
No.
Mtu anajua hiyo word unataka kusema, anataka kukwambia. Tena akikwambia tena hiyo.
Ah, una na pia inakuanga mbaya ukimwambia.
Word ya pili tena ukiongea, sentence nyingine tena kiongea tena.
Ukimwambia sasa unampoteza kabisa. Sema hata kama alikuwa anataka kusema unajua
Alafu tena mtaanza,
Chana nayo.
ukimjazia bana umeharibu kila kitu.
but hiyo kitu msee anaweza inini kama ako young. But ukigrow, wakikuacha na mzazi wako grow nayo, itakuwa habit.
Inabaki
But niko na boys wangu kazini yangu fulani bado ni stammerer. But sasa abonga, pia bonga, nimeona kitu abongangi sana.
Ni stammerer jua.
Ni ile hata kitaka kubongesha ni mnabonga pole pole, alafu ako na ile ni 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 ni, alafu si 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 si. Hizo ako na hizo. Si ile hard ati ya. But zake ni zile kidogo kidogo, but sasa unapata abongangi sana na pia anabonganga na wase kiasi.
But unaona watu wamezoea nao. Ndio wamemzoea, hata
Hao ndio
hao ndo watu wamemjua.
watamcheka. Watamtaka tu kumsikiza tu.
Hata akistama, hii ni normal, si tumezoea, acha amalize point yake si.
Normal tu. But sasa akipata new person, hawezi kuwa excited, hawezi taka kucheka cheka na wewe.
Hata wala unajua mtu hata
Mimi nitakucheka.
Jana utamchekesha na pia lazima atarespond.
na
Atarespond na itakuwa ni genje.
Sema kitu ina baba tutacheka tu.
Na itakuwa ni mbaya.
ati ulikuwa unasema kunyonya ulimi.
Eh, kuna wasee wananyonya ulimi.
Hadi wanauma uma.
Unanyonya aje ulimi?
Unampata tu ame.
Hadi wanauma uma ile.
Hiyo ndio kunyonya ulimi.
Kuna mwingine alikuwa anampata na uma uma hivi.
Oh, hiyo kuumauma nishaona mtu akifanya tukiwa primary.
Nikashindwa rada huyu jango. Hadi kuna wase wana grinding meno.
Alikuwa mnabonga alafu ana
Sasa mimi kuna mwingine sasa unapata anafanya.
Kuna mwingine hadi wana grinding meno.
Hiyo
hiyo kitu na anaifanya asubuhi.
ni nini wewe ni kuku ama? Wewe ni kuku kila mara tu.
Unashangaa uboy si atulie bana. Alafu unasema uboy nini mpaka.
Kuna mwingine alikuwa kwa plot ya
Ati tonsils.
Ati ni tonsil.
kuna mwingine alikuwa huko railways, alikuwa na grinding meno.
Ati but hiyo wasio sema ati baridi. Ati baridi inamfanya na nini baridi ya nini?
Wao watu unasikianga sijui anaendanga wanakatwa sijui nini huku ndani. Sijui inakuanga nini.
Yeah.
Kuna kitu katwa sijui ni
Hiyo kitu inakanga ni
Shuge ati shuge mingi wanaikata.
growth sijui ni hadi nashangaa uboy, si utulie ni asubuhi bana, wewe umetuanzia gani? Na anaifanya karibu mara 6.
imekuwa kuku eh.
Ai.
Alikuwa ananimaliza. Sasa alikuwa ananimaliza sana. Kuna mwingine alikuwa huko kwa tunaishi naye huko railways. Sasa ilikuwa ni meno.
Anatanguna meno, unasikia
Yaani meno zinafanya ra ra ra.
Aje.
Ati
Fanya nje.
unauma uma meno.
hivyo.
Hiyo kitu
Si uchungu.
Si uchungu, yeye amezoeanga tu. Na naifanya kwa nguvu hadi design mtu anaweza sikia pale nje.
Huwezi jiuma ulimi.
Hata kujiuma ulimi huwezi.
watu na tabia zao.
Hizo ni disabilities ama ni nini?
Si disabilities, kitu ameweza kufanya tu kwa utotoni.
Hizo ni vitu akiwa idle, hizo ni vitu unapata sana anafanya
But si normal.
Ni normal kwake sasa.
akiwa idle, ni normal kwake.
Si ndio nasema si ni disability.
Yaani unaona kwanza akifanya hivyo, unaona kwanza akifanya hivyo
Juu ndio uko nayo peke yake. Kuna venye ana feel.
ana feel BA, ana feel like inaongeza morali yake.
Mimi sinanga hizo vitu.
Kuna tu mwenye akikaa hivi kidole, ana hivyo ana meditate tu.
Na feel ako on.
Ana feel tu ako on, ana meditate vitu poa poa, ana feel excited. Unaona?
Watu na vituko zao.
Watu wala vitu kwa zao mbaya mbaya.
So far huyu ndo alizaliwa na disabilities.
Nili?
Shamba na kaa tatu.
But unaona saizi kijana amechange, anakaa at least.
Anabonga fluent.
Anabonga fluent saizi.
Amekuwa hiyo kitu ilikuwa inampotezea nini yake kwa comedian huyu kijana
Kani ngoso manze naweza piga fluently, kani oswayo napiga, kani kijaka
anapiga.
Bila makoma.
napiga. I can do anything I like, man. As long as na think fast.
Tuambie ja shukran.
And ni Maulana tu, ni Maulana.
Kazi ya Mungu.
Mbona unamwambia mwambie.
Si hajaisema.
Na kipofu huona like
Kipofu huona.
kipofu si anakuanga hivi.
Ako na sense zingine.
Si anakuanga hivi. So anaweza doze.
Hata anaweza kaa tu hivi anaweza kuwa anaangalia tu hivi.
Anaweza doze. Ukiwa hivi anaweza doze.
Si anadoza.
Anadoze tu.
Sikifika time ya kudozi tu pia bado kuna vile macho itafanyika.
Siku doze ni akili tu.
Atajuaje amedoze?
Si brain.
Kwa akili.
Brain ina control kila kitu.
Ati anaweza
Unajua kipofu anakuwa tu hivi na hata haoni kitu. Hivi tu anakuangalia hivi na haoni.
Na kipofu
eh.
aje?
Hiyo si
Hiyo bana kila binadamu.
Ai akishika
Wewe ni mwana azi.
Hiyo ability ya naana tu ni ya kuona.
hapo.
Wewe ni mwanaume umezaliwa kipofu.
Sasa yeye anapigwa.
Huyu ni dem amezaliwa kipofu.
Unajua
But kipofu unaweza pata mweleka kwa mtu anaona. So tuassume huyu ni mwanaume kipofu.
Yes, kuna watu washaona.
So huyu dem ndo ana control game, anamwambia eka hapa nini nini.
But kijana tu pia unajua tu tuseme ile time uko hata missionary, si dem akikushikilia tu hivi. Unajua tu hii point iko nini nini.
Hadi wanajua mastingo. Ah, cheni, unaliona wapi?
Sana unajua kipofu.
Si dem hata muonyeshi zile kae songa hivi kaa hivi.
Kipofu ako na senses mingi sana na ziko active. Mbaya.
Sijakataa senses ziko wapi. But utajuaje ni
Obvious akishika hivi dem anajua huyu ni dem.
Mingi gani? Si ati
Hata kama hivi kando ya dem anajua huyu ni dem.
kuna mademu hawakai mademu?
Zi.
hakuna mambo ya senses mingi
Bana
Ama ako
hapo.
kipofu anajua dem.
maybe a confirm tu na jegi.
Ashike jege, ashike jege,
Hata si jegi.
Wapi pengine utaconfirm nayo?
Hata si jegi peke yake.
ashike haga, kuna
Apart from kushika nini?
Nasikia kipofu akikaa hivi hata na akikaa hivi na mwanaume anajua huyu ni mwanaume na huyu ni
vile different haga ya mwanaume na
Utanusa mwanaume?
dem.
Ati
Abu bana, mimi nikikatuka ndabu najua ni abuba.
zi juu umejua scent huu boys uko ana scent.
Ebu tujaribu.
Alafu
Hii mkono ni bie, hii mkono ni ya mwanaume.
Ashike pongi. Ati kuna njuanga.
ati huyu ni dem. Walai kuna maswali hawa watu nini aje?
Hawa wanajua mambo yao bana.
Nafaa tutafute mmoja hata tumuulize.
Acha kuingilia mambo ya wenyewe.
For real, for real mimi niko curious kujua.
But wanajua huyu ni dem, huyu ni chali. Hawezi piga tu blindly.
Na utajuaje sitaki udem?
Hata kama kwa blind. Si vile anamtreat tu.
Feeling au
Pia wanakuwa na feelings.
Niko blind, nitajuaje sitaki udem?
ni ile tu pia the same na wewe ukienda kama pale hutaki una feel hey, weird bana.
Bana mimi naona kila senses zangu zote ziko active. Unajua kuna kitu sense of sight inaweza ona.
Unajua unaweza kuona lakini bado huoni.
Expound your point.
Unaweza kuwa unaona
Na uone
Ehe.
lakini huoni vizuri, unaona? Like Mungu amekupatia macho, unadhani huyu dem ni keki, nini, nini. But sasa hujaangalia roho yake.
So vipofu mostly wana fall in love na heart, as in venye unamtreat, venye unamake her feel.
Ana behave aje? Na heart. How kind uko, vile unamuongelesha, angali physical, hata
Hawaangalii physical nini.
unawafanyia nini.
iwahusu.
Naipata na hiyo wayo, na wayo, hiyo wayo.
But
Sasa yako na hiyo macho inengi.
kitu iko ni bana Mungu ba ukuwe tu na disability fulani. Kuna tu kitu yenye atakupatia yenye itakufanya tu umove on.
Example.
Yeah. Sasa kipofu pia ndio tu unaulizia. Kuna tu kitu itafanya tu imfanye different to us ya kupenda, hata kama ni kupenda. Inakuwa easy kwake. Kuna tu kitu moja itakufanya akuwe different to us. Itakuwa tu easy kwake tu.
Akwe special.
Si ni hiyo tu kusense pekee.
Disability is not inability.
Na feel, na feel, na hiyo kufeel.
Ushaisikia kitu kaa hiyo? Disability is not, unapata huyo disability na anakushikia pongi, akushikia pongi kurarulie.
Hiyo kitu inakuwa tu kitu ya kusaik watu.
Kama kuna wengine juu ni last week.
Na nyangama vyote kwanza kipata pongi yako.
Last week kuna wengine walikuwa
Wanaua.
Ako na moves hatari.
madoa fulani walikuwa wameletwa huko wampiga show. Wadoa wana dance manzi. Kijana anafika hapa na romba mpata mama za amejitolea kumdansia.
Haga kwa macho.
So na pia nadai tu hiyo kitu.
Aga tu hapo kwa macho. Na hivyo ndio pia anaingiza do.
Pia na feel tu.
Hata wana tumkono tungine weird na.
Sasa unacheki
Nashangaa hii kitu imeiko tu joined hivi kaka.
Mkono inakaa juanga.
hiyo disability yake imefanya kwa hiyo courage anaweza enda kudu kitu. Wewe unaweza enda kudance na mama tu.
Kwa nini itanikataza kudance na mama? Hiyo nini unasema?
Kwa show kuambia tu ati oya.
Hey boys.
Kuja hapa.
Kuja.
Hey.
Ati mimi. Ati
Hey,
Wewe tokea hapo dance, utatokea.
wewe kuja. Bana mimi na disappear kwa crowd jo.
Nitatokea.
Jo unajua kitu huyu James anadai kudu. CBA.
Ati hey, dance. Ushaona hizo vitu venye zikua?
Hadi unafika hapo juu unasema ni dance. Alafu unapata wasee wanakuangalianga hivi.
Unapewa hago, unapewa hago. Aendelea mabaki. Aendelea, toke, ashuke.
Aendelee.
Unashangaa watu sasa wameniambia nipande jameni.
Shuka huyo, shukisha.
Nyinyi ndio mmeniambia nipande hapa juu.
Alafu pale ile time yenye unamalizanga saa umeshinda tu una leteni ule mama dance na yeye sasa.
Avalishwe nguo, si ndio?
Avalishwe, avalishwe.
Avalishwe.
Ya waka crazy.
Ai.
Kuna news fulani hapa nilikuwa nimeona. Na tena imenipotelea.
Hebu confirm hiyo news.
Let me confirm it.
Ni news ya pesa ama ni news ya nini?
Dola imepanda ama imeshuka?
News. Nyinyi mnapenda tu kichele.
Hii.
Unataka nini kasi kichele?
Money is everything. Money is everything.
But money is not everything.
Ati bwana, unanishika na unaishi kwa kikombe bwana.
Kikombe. Huyu jamaa ni mada. Huyu jamaa ni mada ya siku huyo jamaa.
Mtu akishakwambia hivyo bana, sasa
Acha nipigie Ruto.
Ati bana mimi ni tajiri, wewe ni maskini.
utasema nini?
Anaambia yule jamaa, mimi ni tajiri na wewe ni maskini.
Kuja nikuandike kwangu kwa watchman. Basi ni ukweli, but polisi pia masaa zingine hu
Na ni jege.
Unaishi kwa kikombe.
overdo.
Wana overdo vitu zingine.
Umetumwa tu nishike, nishike, niweke kwa gari, acha kuniharass.
Anakuja wanatupatia gas.
Na uko na mkidi kwa nyumba. Huyu jamaa alikuwa tu right kubonga hivyo. Juu alikuwa na hasira, anasema wanasema uko na watoto kwa nyumba.
Wako wana consider
Sasa najua wanatupatia gas.
unakuja na violence. Ni mimi ndo unakuja kuja unishike.
Si kuja presentable. Umekuja hadi umevaa mask. Sasa mimi nitajua wewe ni polisi,
Yeye
Unajificha nini?
unajificha nini?
amekuja vita,
Nitakutrust aje?
Nitakutrust aje wewe ni polisi unataka kunifanyia mazuri?
Mapolisi pia saa zingine huwa wana overdo.
Unaelewa? Huyu jamaa ako na hasira, huyu jamaa ana traumatize watoto. Unaona? Unajua mtoto vitu kaa hizo bana, wasauo inawasumbua sana wakidedi.
Tunaweza handoliana kama wanaume huko tukiwa wanaume, but tukiwa
Huko nje.
Nitoe
place niko na family bana, kwanza hapo niko weak.
Family.
Kuna venye niko na weaknesses fulani, kuna vitu siwezi do mbele ya watoi wangu.
bana, unakuja unanishikashika hivi unaniinua
Mbele ya watoi kuna vitu mtoi hata receipt kitu asha screenshot kwa akili buda.
Hiyo
umenipata nimevaa short ndogo umeniinua hivi balls zimeinuka.
Mtoi ako na balls msolombo imejikunja.
Hizi ni gani manze?
Jamani. But jamaa alikuwa tu right.
Mnafaa mna consider
Ako tu right ya kasirika hivyo na kutusi huyo jamaa.
juu government na polisi wanafaa ni police service, wanafaa kufanyia watu service, wanafaa kukuprotect. But hao wanakuja kukuharass.
police polite service.
Kuharas.
Inafaa ikuwe polite service.
Tena wanakuharass mbele ya familia yako.
Bana kuja na
We imagine umfanyie hivyo.
Ushaona venye watu hushikwa majuu hata kama ni criminal aje. Ushaona venye wanashikwanga majuu. Unashikwa tu tumetuma tukushike, si ni mapolisi ndio hii arrest warrant.
Wanakushika. Wametu.
you have the right to remain
Anasema
But saizi hata sisi huwezi uliza arrest warrant, unauliza ka nani?
silent.
unajua anafaa kuja na arrest warrant, unamwambia oh, okay.
Sawa tuende.
Acha tuende. Hadi wanakutreat vizuri, wanakupeleka base mzuri, wanasema wewe ni criminal.
Kenya wanakuwa kuja hapa.
Lakini pia kuna Wakenya pia hataki kushikwa.
Though
Simu.
Ina depend na venye mmekuja.
Sema
Approach inakuanga very important.
approach ni important manze.
Approach inakuanga very important.
Approach bana, wewe fikiria kama binadamu na yeye ni polisi, afikirie yeye angefanyiwa hivi mbele ya
Kwa kila kitu, kwa kila kitu approach ni important.
angefeel
familia yake angafeel aje?
Juu tukireverse hizi roles pia wewe utafurahia ukienda hii position.
Utafurahia vile kama mimi ningekufanyia hivi.
Wewe utafurahia. Na unapata maybe umepewa tu thao ama umetolewa tu kwa ofisi. Vaeni uniform. Endeni kwa huyu jamaa mlete hapa.
Nenda mlete ule jamaa na mumfinye finye kwa.
Huyu jamaa
Nyie hamjui.
Hata hujui mbona mnanishika.
Nyie hamjui labda anakuwa ametuma hiyo. Fikeni hapo mumgonge gonge kwanza.
Si ndio hatujakataa. Mpe discipline, discipline. But hujui mbona hata mmetumwa kunishika.
Manze
Fikeni hapo mumtingize tingize kwanza ndo atasema
Yule ni mbuda, ule ni mtu watoi wake hata ni rika yetu.
haifai.
Wasiwapigi kasi.
Inafanya tu watu wanakuwa more furious.
Tunaogopa polisi ama tunachukia polisi.
Tunachukia polisi ya bure.
for no need.
Juu ya kapolisi kamoja akakuwa kanatumia
Ndio maana nasema katiba inafaa tuende shule. Watu wakuwe civilized once and for all.
akili. Watu wajue rights.
Msee polisi ajue juu mimi naweza kuwa polisi, si ndio? Na wewe maybe ni lawyer ama wewe ni mwananchi wa kawaida tu. Najua vile nafaa kuja kukuhandle kikatiba, unaelewa? This is huyu wewe ni binadamu wa kawaida, nafaa ni kuhandle hivi, nafaa nikuje na inaitwaje? Nikikana kuja kwa race, nafaa nikuje ni nilikuwa nataka kuongelea hiyo skit ya Jamal alikuwa amefanya ya president.
Eti watu wanafeel anafaa kushikwa.
Kumimic president alikuwa anasema kwanza
Bana hizo masikio kwanza ndio zilinigonga.
Hiyo ni art.
yeye personally alikuwa anasema alikuwa anatumiwa message na ma DCI, wanamthreaten, wanamwambia sijui toa hiyo kitu umeweka, ati sijui
Kuna hiyo kitu penye ni mbaya. Hakuna penye amechomea hata prezo mahali. Ni image tu ya prezo ametumia.
like ulikuwa unaweza feel like unaweza toa maoni gani?
Mimi naona tu iko tu sad the same na msee kuchora art cartoon aeke social media. Sasa yeye ameamua tu kuifanya real.
So nilikuwa nashindwa hawa sasa wataki wa
Ati
Kama ni wrong basi yule jamaa huyu imitate nani?
Trump.
Achana Trump. Ule Naka power. Ule jamaa anaitwanga nani? Huyo si Professor Odula ama nani huyo?
Oburu.
Pia yeye basi ako wrong.
Huyo boys.
Pia ako wrong. Juu anatumia voice na bado kuvaa na kila kitu.
But ifai kwa hivyo. Unajua inafanya tu wase wana question.
But watu wakuwe civilized, waache kuwa primitive. Jua ni primitivity.
Wase wana question. Kama Trump ndo wana mimic.
Na ananga noma.
Na anacheka tu anasema.
Juu ni art, ni creativity tu.
mi kama Ruto anaweza kubali art yenye msee amemtengenezea yenye amemtengeneza vizuri. Msee ame express feeling ati Ruto mimi nakupenda acha nikutengenezee art. Anakubali. Pia nani ame express tu feelings zake na Jemo kutengeneza comedy yako tu akaitengeneza hivi.
Na feel hiyo kitu iko right provided that I affect tu mtu unatumia nini yake. Juu haijam affect anywhere, tuseme psychologically ama physically ama nini.
Ujam.
Iko sawa bana.
Ni kama tu mtu akuclone haja ku affect place yoyote.
Haja kushika place yoyote.
Na Moso pia ni skill tu ametumia kupromote, si ako na sijui live show ama ako na nini. Ni skill tu ametumia kujipromote.
Same as the same vile wanakubalingi
Na kukupromote.
Na pia na promote prezo wa Kenya.
art zingine.
Kuna wase wengine wako wajua Ruto watamjua sasa through huyo jamaa.
Unajua si lazima Si lazima mtu akue nini always akue wanampromote positively. Pia kuna watu tu watataka kuongelea negative, kuna watu wataongelea positive, unaelewa? Na kama leader unafaa ku consume tu hizi vitu. Ni normal.
Ni normal. Ukiwa kwa hiyo space accept hiyo.
Ni vitu tu normal. Bado ukitoka hakuna mtu atakumimic.
Kuna vitu zingine ni normal.
Unaelewa? Mwingine atakuja tena wataanza tena tu mwingine tena.
Na the more una cash the more anafanya hiyo kitu.
Nafasi
Na the more una catch,
So heri ulenge.
vitu zingine Hiyo ni wave yake bana.
na the more una catch, utafanya kazi yako, utaanza kufanya kazi yao.
Yo jamaa yeye. Yeye ndo anakucontrol.
Sasa sikutoe timing, unafaa prezo uko kwa focus kusai kunini wa Kenya, kushughulikia wa Kenya.
Wewe focus.
Si kitu mbaya.
Mimi kitu nasema vile Prezo anakubali ad zingine akubali hiyo pia.
Juu
Ni same.
Yenye alikubali Kasongo hivyo akubali hiyo. Juu hata Kasongo ni more impactful than kitu jamaa amefanya.
Si akienda kampeni anajitumia anasema Kasongo, si anajitumia ishakuwa bana.
Ashakubali hiyo jina yeye.
Sha happen, sha happen.
Bali ni ile hata inamaanisha watu wanakufollow, watu wanakuappreciate.
Wanataka kujua huyu ni nani? Huyu jamaa ametoa. Hadi kuna wase wa nje wanataka kujua huyu ni nani? Oh, President of Kenya.
Kwani kitu imetolewa wapi? Na hii kitu si wametoa kwa ile kitu ya Kalasha Awards nini nini. Hapo ndo penye huyo jamaa ametoa hiyo kuvaa and stuff.
But wasiarasi hivyo mavijana. Watafanya mavijana wako kose morale hapo.
Tuogope kujiexpress bana.
Manzee.
Na tukikosa kujiexpress tutafanya vitu funny.
Hapana nini?
Sasa unajua vijana.
Mimi sijui.
Wewe si kijana.
We, mimi sijui. We usiniweke kwa mambo yenu.
Vijana tialala.
Vijana wata complain, wakianza complain utekapi masikio.
Usiniweke kwa story zenu.
Asikia nataka tu kwa mbosho.
Utekapi masikio.
Wewe kwa mbosho.
Msubscribe na mshare, mlike, comment.
Vile inafaa.
Kwa karibu kuanza kuwaletea guest. Tukifika episode 20, guest wa kwanza mseme mnataka nani? Taleta.
Taleta hapo hivyo mcomment.
Mtaka Ruto mseme. Mtaka Khaligraph mseme. Mtaka nani? Mtaka nani?
Hapa Kisumu pia,
Nataka nani huyo?
Mtaka tulete Nyong'o hapa pia.
hapa mtaka Nyong'o, mtakuuliza maswali Nyong'o tunamleta.
Taleta tu. Huyo politician mna feel tunafaa kunini, tamleta, mseme.
Mkitaka anybody.
Siogope.
Yeah, we are ready for you guys.
Hata kama ni wewe unajitaka hapa, sema ukuje.
Comment hapo ama DM.
Episode mwecheche tukimalizia manzee.
Moments Watu wa like, wa share, wa subscribe, ni follow Diffuse.
In between. Mfollow Kalivondo pia.
Na msisahau Osto pia.
Oh, stop.